Ni Zawadi Machibya kwa mara nyingine na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody leo Jumapili, Januari 24, 2021. Huu ni ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities, tafakari maalum ya neno la Mungu inayokujia kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kisha kinasambazwa zaidi duniani baada ya Biblia, ambacho kimeshatafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani, bado pia kinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo lake ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, kutangaza kwako kunafanya iwe kweli na halisi. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Nalo linasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini, na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini, na kwa sababu hiyo twanena. Ili imani yako izae matunda, si lazima tu ulifahamu neno na kuwa nalo katika ufahamu wako, lakini pia ni lazima ulizungumze au ulinene. Nguvu iko katika kulithibitisha kwa kinywa chako. Tunaamini na hivyo tunalinena. Kama hutalinena, halitatimia. Neno la Mungu ni kweli. Tayari limeshathibitishwa mbinguni. Katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 89 linasema, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Lakini linakuja kusimama imara ndani ya maisha yako kwa kunena na kulithibitisha. Na hivi ndivyo linavyofanya kazi. Unaliweka neno katika umakini wa ufahamu wako kwa kulitafakari. Kisha kukiri kwako, kutangaza au kunena kwako kunalithibitisha. Katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 23, Yesu alisema, Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Neno linapokuwa ndani ya moyo wako na linaponenwa kinywani, linatoka na nguvu ya kuumba. Kumbuka, neno la Mungu liliumba kila kitu, hivyo linaweza na litaumba kila kitu. Chochote unachohitaji leo, nguvu ya kufanya kitokee kuwa halisi i katika kinywa chako. Yesu alisema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Angalia Luka sura ya 6 mstari wa 45. Kupitia kutafakari unaumba yaliyo mema ndani ya moyo wako. Kisha kama Baba alivyofanya katika kitabu cha Mwanzo, baada ya kuwatamia juu ya dunia iliyokuwa utupu na ukiwa, unaachilia neno. Maneno ni vitu, yana nguvu ya uumbaji. Tumia maneno yako yaliyojawa imani kuunda dunia yako, na kisha ratibu roho yako kwa ajili ya mafanikio, ushindi na kuongezeka kusiko na ukomo kwa utukufu. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Nimekwisha kubarikiwa kwa mambo yote na katika vitu vyote, na Bwana amenifanya mimi kuzaa matunda na kuongezeka. Kwa kutumia ukiri wa imani, siruhusu magonjwa, maradhi, udhaifu na unyonge kutoka kwenye mwili wangu. Nafukuza shida, msongo wa mawazo, umaskini na kuchanganyikiwa katika maisha yangu na familia yangu. Afya, nguvu na wingi usio na kikomo ni haki yangu ya kuzaliwa. Natembea katika utukufu wa Mungu, nikidhihirisha haki ya Kristo. Haleluya. Masomo zaidi yanapatikana katika kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21, tafsiri ya Amplified Classic, kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 2 na kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 9. Leo tumeishia hapo.
Kama utakuwa na maswali ama ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 795 260 7038. Mungu akubariki.